Mwanza Veterani juu mpaka mbinguni.
Ni makabidhiano ya vifaa mbalimbali vya michezo kwa uongozi wa timu ya Mwanza Veteran vikitolewa na kampuni ya Mambo ya Fuso ya jijini Mwanza. Kiongozi wa kampuni hiyo Abdul Said bin Saif amesema licha ya kuwa ni mwanamichezo, anaona kuvipiga jeki baadhi ya vilabu vifaa vya michezo kutasaidia kuinua ari ya wanamichezo wengi kushiriki michezo.
Nimetoa jezi kwa sababu kuimarisha michezo na kuimarisha timu zetu za veteran tuweze kuimarika zaidi. Sawa, timu ina jezi pia kama 8, lakini tumeamua kuongeza na jezi nyingine ili imarike, timu iweze kuimarika vizuri zaidi kwa ajili ya michezo.
Uongozi wa timu hiyo umesema vifaa hivyo vitaongeza idadi ya vifaa vilivyopo na kuyaomba makampuni mengine kujitokeza na kuisaidia klabu hiyo inayoundwa na wachezaji wakongwe wa mchezo wa soka na netiboli.
Endelea kufanya kila tunaloliweza kuweza kuijenga timu yetu ya Mwanza Veterani kushinda kila tunapokutana na timu yoyote. Mwisho kabisa napenda kumpongeza sana Abdul kwa kusaidia msaada huu, na tunaomba wengine wenye uwezo, kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Tunaomba msaada wenu, timu isonge mbele tuweze kufika mbali.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya mipango na uchumi Elson Mwakyusa anasema baada ya kurudi kutoka Simiyu kwenye bonanza na kupata ushindi wa jumla, mkakati uliopo hivi sasa ni kwenda Dodoma kucheza na timu ya Bunge.
Kwa hiyo saizi mambo yanaenda vizuri, tumepata vifaa vya michezo kwa ajili ya mechi ya wabunge, wachezaji wanapata pea mbili mbili za viatu. Tumepata jezi seti moja, lakini kabla ya kwenda bungeni tutakuwa na jezi seti 4 mpya ambazo zitatolewa na ndugu yetu Abduli Mambo ya Fuso, mwanachama mwenzetu, mchezaji mwenzetu, lakini mwenye moyo wa kujitolea. Timu iko imara, tumeongeza usajili wa mchezaji mmoja anaitwa Malegesi Mwangwa ambaye alikuwa Kagera Sugar na Mtibwa Sugar. Kwa tuko imara zaidi, wabunge wajiandae, Dodoma wajiandae na Singida wajiandae.
Mwanza Veteran imeanzishwa zaidi ya miaka 20 iliyopita ikishirikisha michezo ya soka na netiboli. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.